Upusi, mambo ya kampuni ya kutengeneza chapati, hizo no ujinga no kiritimba ya hali ya juu. Ya kwamba mimi ningependa kuambia Wakenya ya kwamba Mheshimiwa Rais sidhani kama amehitimu kama dokta, sidhani. Pili, sidhani kama Mheshimiwa Rais amehitimu kama msomi, jinsi anasema kwamba yeye is a PhD holder. Ndugu zangu wa Kenya, nataka kusema hivi, ukizungumza ama ukitazama jinsi Mheshimiwa Rais anatumia rasilimali ya Mkenya vibaya, mimi nasema kwamba Mheshimiwa Rais ni kama hakuhitimu kwa mambo ya sabatia. Rais William Ruto hajui masuala ya hesabu ya hela ama matumizi ya mali ya umma. Ya kwamba Ruto anasema kwamba yeye amefuga kuku wengi na anauza mayai kwa wingi, na tuko na shortage ya mayai hapa Kenya, bado tunaigiza kutoka Uganda. So ukijaribu kusikiza jinsi Mheshimiwa Rais anazungumza ni mambo ya utapeli. So nakubaliana kwamba Mheshimiwa Rais is a PhD holder ya utapeli na uongo mingi. Hapo nitakubalia Mheshimiwa Rais. Rais jana alikuwa anafanya sarakazi Eastleigh. Na rais anajua kwamba kwa sababu Nairobi hana watu, akachora, akapiga hesabu, akaona kwa sababu Eastleigh huwa watu wanarundika kila siku, akaingia Eastleigh. So watu wanaangalia kwa runinga, oh, rais hakuna watu. Rais hana watu Nairobi. Wale ni watu ambao walikuwa kwenye biashara zao. Ndio maana alianza safari papi kule Eastleigh. Ndugu zangu, lazima tukubalie kwamba Rais William Ruto anapoteza taifa la Kenya. Na cha ajabu, Mheshimiwa John Mbadi ni waziri ambaye amesomea masuala ya kifedha. But katika kwenye uongozi ya Ruto, Mbadi atapakwa matope yenye atashindwa mahali atajificha.
Yawa.
Kwa sababu pesa ataagizwa kuondoa pesa kwenye benki na inatumika kwenye rali kuolelaolela. But yule mtu ambaye atakuwa kwa lawama ni Mheshimiwa John Mbadi. So sometimes ukipewa kazi, angalia boss wako. Kama jielewi, wachana hiyo kazi kuliko itwe mwizi. Ukiuliza William Ruto, ni pesa ngapi unatumia kwa hizi kampeni zako? Ajui. Yeye anakuambia anazindua. Yaani rais bado anazindua mradi. Rais ambaye amechaguliwa bado anazindua. Alianza kuzindua 2019, bado Ruto katika kwenye mazindua. Atajenga siku gani? Hiyo ndio swali ambalo unafaa kujiuliza. Ni siku gani Ruto atajenga barabara? Na ni siku gani ataanza kutekeleza hizi mambo? Kama sasa mimi nangoja, niko Capital City, nangoja free wifi, haipo. Nangoja. Ruto alisema kwamba simu nitapiga bure. Sasa kwanza ndiye amepandisha rate ya kupiga simu. 1 minute, 5 minutes. Alipata kama ni 2 bob per minute. Akaongeza another 3. 1 minute anakata shilingi 5. So nani anakuibia?
Ruto, Ruto.
So wakati tunazungumza, si tunazungumza kwa sababu tunachukia Mheshimiwa Ruto. Hatuchukui Ruto. Sera ya Ruto ndio mbovu. Sera ya Ruto ndio mbovu. So Ruto ako na uwezo ya kusafiri kila mahali. Hakuna mtu anampinga. Hiyo ni haki yake ya kisiasa. Hakuna mtu atampinga. Yeye afanye kazi yake. But siku ya uchaguzi tutamuuliza Mheshimiwa Ruto, ulituambia kwamba ulipochaguliwa ulipata sina ya serikali kama haina pesa. Na kama sina ya serikali haina pesa, hizi hela zote ambazo unatembea na kila Sunday 20 million umetoa wapi? Hiyo ndio swali la kwanza. Unafaa ujiulize pesa ambayo rais anatembea nayo ametoa wapi? So inafaa tutafute yule mtu ambaye amesomea masuala ya uchumi kama Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Tutafute viongozi ambao wanajua ya kwamba ukipewa tenda, hii tenda unaenda naye wapi? Si unasimama nimesema kwamba hii barabara ni 50 billion. Nikienda pale 100 billion. Tutafute viongozi ambao amesomea masuala ya uchumi kama Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Na kubalia Jimmy Wanjigi kwa kitu moja. Jimmy Wanjigi alikuwa main sponsor ya nani? Mheshimiwa Raila Odinga. Jimmy Wanjigi amekuwa main sponsor ya Mheshimiwa Rais William Ruto. So when Jimmy Wanjigi anasema kwamba Kenya tuna deni na Kenya hatudaiwi na mtu yeyote, huwa anakubalia Jimmy Wanjigi kwa sababu kama tunadaiwa au kama tunadaiwa a lot of trillion na Ruto anachukua 20 million anapea pasta moja. Kama tunadaiwa, si wewe piga tu hesabu yako. Kama tunadaiwa, Ruto anachukua another 20 million anapeleka Eldoret tena anasema kwamba msitishwe, pesa hii iko nitaleta. Kama tunadaiwa. So when Jimmy Wanjigi anasema kwamba Kenya tuna deni, nakubali Jimmy Wanjigi kwamba Kenya tuna deni. We need plan Ambayo inajulikana kama economic revolution. But William Ruto ni mtu ambaye ananyofua mali zetu, anatufanya sisi tunakuwa watumwa, tunakuwa karagosi, tunakuwa slave ndani ya taifa letu. Wakenya, uchaguzi wetu utaamua kwenye maana utapiga kura. Mimi siwezi kukuamulia, maoni ni yako na chaguo ni lako. Tuangalie somebody ambaye na capability kwa yale mambo ambayo Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anazungumza ya kwamba tunataka economic revolution. Je, William Ruto amequalify? Kwangu hajakuwa qualify. Je, Kalonzo amequalify kukua hapo? Hiyo ndio vitu wanafaa kujiuliza. So we need economic revolution. Yale ambayo Jimmy Wanjigi wanazungumza kwa TV, na watoke kwa TV wakuje kwa ground, waanze kuzungumzia watu ya kwamba we need change. Mambo ya matumizi ya hela ya wananchi lazima iwekwe sawa. Kwa heko kwa wale wamama wawili, huyu mkaguzi ya bajeti, kwa sababu ametuonyesha kwamba serikali hii ndio unaweza porwa jinsi, hata kuuliza maswali jinsi unaporwa, hakuna mtu ana explain. Nataka kusema hivi wa Kenya, uchaguzi yuaja, amua. Kama unataka mwizi Barnaba yuko kwenye njia, ako amesema anza kazi. Ukitaka Mesia Yesu pia utaamua. So we need change, economic revolution katika ndani taifa letu ya Kenya.